Una kibali cha TARURA cha kuweka zege pale? Swali najibu, una kibali cha TARURA cha kuweka zege pale?
Tuliandika barua ya TARURA kuomba.
Engineer, una kibali cha TARURA cha kuweka zege pale?
Tumeruhusiwa na TARURA.
Una barua yake
Barua ya TARURA ipo.
na design yake mliokubaliana?
Barua peke yake designer.
Barua kuna. Haya, una kibali cha TARURA cha kuunganisha barabara yako na barabara ya lami ambayo itakuwa ina drainage?
Ni barua hiyo moja ambayo iliruhusiwa.
Iliruhusu. Iko wapi?
Hapa haipo.
Engineer, unafanya nini hapa?
Nitaomba nikuletee baadaye Mheshimiwa Waziri.
Sasa utaniletea baadaye wapi? Ngoja niwapeni hadithi. Mimi hiki kituo nakijua. Sio kwa kukiona, kwa kukisikia. Wakati natoa maagizo ya ujenzi holela wa vituo, wako wananchi wanakaa hapa. Wengi walikuwa wananipigia simu, wanaambia, wewe mbona unahangaika huko mikoani? Sio aliona moshi. Kwa sababu kuna kituo Mikocheni kinajengwa kwa kasi sana, labda wanakimbizana na agizo lako. Nikamwambia hakuna haraka kwenye sheria, nitapata nafasi siku moja nitakuja. Akaja mtu na yeye anasema, ili na nyie muambie na matajiri zako, inawezekana labda kweli mzigo umetoka. Akaja mtu ananiambia, na pale wanakutafuta wenye kituo. Kwa wamepitia kwa rafiki yangu mmoja, yule ni mudu, akamfuata huyu sasa naye ni mudu. Sasa Mheshimiwa Waziri, pale kuna 300 yako. Yes, anasema mimi nikamwambia mimi namjua yule mtu. Tutagombana, hafanyi hizo habari. Ndo ananihadisia. Sasa ananitext sasa trouble ya kurudi kwenye ile clip kuiangalia. Naambia kwani kiko wapi? Ndo ananiambia kituo kiko Mikocheni, nikamwambia nakijua. Sasa nimetumiwa message nyingi na simu nyingi kwa sababu niko busy, sikumbuki nani aliniambia kuna watu wanakaa hapa. Wengine wanapita Mikocheni kwa Rizwani, hapa kuna Davis Mosha, kina nani wanakaa hapa, kina Lugumi, ndo maeneo haya. Kwa watu watatu wanne wamenieleza. Nikamwambia jamani, tabu ya haya mambo. Kwanza mimi niwaambie ambao mnifahamu. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu kwa kudra zake, mimi babangu alikuwa rubani. Mimi msinione hapa mjini hivi, mpaka leo nakula hela za urithi hivi. Babangu amefariki, mamangu amefariki, bibi yangu zote wamefariki, na mke mmoja na mtoto mmoja yule alishinda juzi chipukizi.
Ongea.
Mimi sinywi pombe, sivuti sigara. Uje kuniona baya yote DC huko, wewe ndio mtaalamu wa mastarehe huko. Ushaniona sehemu yoyote, waambie wataalamu wako.
Sijawahi.
Mimi nakuwa nyumbani wakati wote. Kwa mimi 10,000, 20,000 kwa siku inanitosha. Sasa ukiniambia mimi milioni 300 nazipeleka wapi? Mheshimiwa Rais ameniamini, amenipa hii dhamana. Na Biblia inasema rushwa huleta upofu. Ukija hapo ushachukua 300 hapo usimwangalie mtu usoni. Unaangalia huku, unaanza kutoa maelezo, unaongelea ile miti, unaongelea ile gorofa, utachanganya maneno hapa. Lakini mchakato huu haujafuata taratibu. Na nimesema jana nimemsimamisha mkurugenzi, ongeza katibu mkuu amsimamisha mkurugenzi wa hawa. Kwa haya waliyofanya nchi nzima. Na hawa mabwana wana pesa. Sasa imekuwa nchi ya wenye pesa kuwaonea hawa wa kawaida. Na mimi nasema tulivyokuwa napewa zile 300 zangu naelezewa, nikapewa na migao mingine ilipopita. Mimi ndo nilikuwa nasubiriwa. Sasa nawaambia kwa nini? Sio kama nawaambia kwa sababu natafuta umaarufu, hapana. Inawezekana zilitoka. Kwa wakawaambia bwana zile kama zilitoka hazikufika. Na niwaambie Watanzania wote, mtu akwambia kuna hela ya waziri, ng'ang'ania ukamuone mwenyewe. Sababu kazi hiyo mimi sifanyi. Sifanyi, lakini kuna watu wa mjini kwamba nipe nitafikishia DC. Na yuko anaweza kufika mpaka mlangoni kwa DC.
Sasa huyu hapo unamuona?
Akamwambia DC, naomba msaidie rafiki yangu mara moja. Bwana rafiki yangu, DC endelea kazi zako. Akamwambia nimemaliza kazi. Mimi mtu akwambia nakuja kwa waziri, mwambie nipeleke nikamuone yeye mwenyewe. Ili uthibitishe nimemuona. Sikafanyi kazi hiyo. Pesa ninaolipwa na Mama Samia inanitosha. Isiponitosha nitamwambia mama nina shida nisaidie. Lakini sio kufika wakati kutumia pesa kupindisha haki za watu. Sasa nyinyi, sijui hata nyinyi, unajua na nyinyi matajiri wenu mwasaidie. Sababu unajua ukasoma engineer, lakini hata utajiri yake akashindwa kumsaidia kwamba tajiri, ili tujenge hiki barabara pale, lazima tupate kibali. Alafu lazima tujenge paka hapa mwisho wa ukuta zege yetu. Alafu tuweke ka drainage fulani hivi. Alafu pale kwenye barabara ya umma tujenge kwa staili ya umma. Aidha lami ama pavement blocks. Yaani kana fulani ambapo hata mwananchi akipita ajue kituo kinaishia hapa, afu na kamtaro. Ndio hizo kitu unasema mkuu wa wilaya. Hapa mbele tajiri yangu tuweke kamtaro ka drainage, alafu tuweke ka entry na exit, alafu pale mbele tuweke ka garden kadogo. Sasa niambie sasa hivi ile zege pale mbele yasaidia nini? Hata kama unataka gari zitoke una jinsi ya kudesign. Hasa ukiwa na kituo hapa, kingine pale kwenye kona, kingine kwenye kona, magari si hayo hayo. Kwani magari yameongezeka? Kwa waliokuwa jaza mafuta hapa, pale hatojaza. Kuna Nadhani mwezi Januari nitakaa na ninyi wafanyabiashara wa mafuta wazi kabisa, na nyinyi wote nitawaalika. Tukubaliane, lakini hatuwezi kukubali mkaendelea kuharibu mji. Kwa nimesimamisha mabadiliko ya matumizi ya ardhi nchi nzima. Na nikasema itakapobidi basi kila mtu ashirikishwe. Mwenyekiti wa mtaa akae kwenye kamati yake ya mtaa, aandike muhtasari. Atoke hapo aite kikao cha wananchi, aeke mahudhurio, aandike muhtasari. Ije kwenye ODC, diwani akae na wenzake waandike muhtasari. Iende halmashauri. CMT kazi yake ni kuchakata tu kitaalamu. Mmeacha kuchakata sasa mnakuwa mnafanya maamuzi. Sio maamuzi mmeyatoa wapi? Wewe ni mtu wa Kinondoni? Umezaliwa hapa? Hapa ni kwenu? Si umeajiriwa tuna njaa zako kama mimi. Kuna wenye ya Kinondoni yao mmewaruka, wakae kwenye CMT. Watoke hapo waende kwenye baraza. Nimeelekeza watoke hapo waje kwa huyu bwana mkubwa mteule wa rais, ana kamati yake ya usalama, na wenyewe wakae. Itoke hapo iende kwa mkuu wa mkoa naye akae, ndio ije kwetu. Tuseme watu wa Dar es Salaam, watu wa Kinondoni, watu wa Mikocheni, watu wa mtaa huu wameamua kwamba eneo hili hawana shopping mall karibu, na wazee wameanza kuwa watu wazima, wameamua wenyewe wafanye hapa shopping mall ili waweze kupata huduma zao, na wameandika sababu mle ndani. Lakini otherwise hamna matumizi, mabadiliko ya matumizi. Lakini la pili, hakuna tena mabadiliko ya michoro ya mipango miji. Yaani town planner akikaa na virgin mind yake akadesign mji, ukaja ukapimwa, tuishie hapo. Sio baadaye tunataka kugeuza ule mchoro uende mbele nyuma.